Zoezi ambalo wananchi Dar es Salaam Young Africans wanaendelea nalo kubwa, ambalo linawapeleka kwenye ule mfumo wa transformation ama mfumo wa mabadiliko ya kiuendeshaji wa klabu, ni zoezi la usajili wa wanachama pamoja na mashabiki, kama ambavyo wenyewe walizindua wakaanza kusajili wanachama, baadaye wakaongeza kwamba wana haki ya kuwasajili na wale mashabiki pia wakawa na uwezo wa kuisaidia klabu yao. Tufahamu namna ambavyo zoezi linaendelea na pengine mpaka wakati huu wananchi wako namna gani, wanafahamiana kwa namna gani kwenye mazingira hayo. Tuko na Director of Social Services wa wananchi Dar es Salaam Young Africans, CPA Haji Mfikirwa. Unaweza kumuita mkurugenzi wa matawi, wanachama pamoja na mashabiki. Yeye ndio ambaye anasimamia zoezi zima hili la usajili wa wanachama pamoja na mashabiki katika maeneo mbalimbali. Karibu tuzungumze na Haji Mfikirwa atuambie namna ambavyo mazingira jinsi yalivyo, hususan kwenye usajili wa wananchi Dar es Salaam Young Africa. Kiongozi, heshima yako.
Asante, nashukuru.
Mambo mazuri.
Safi kabisa.
Bwana, kwanza hongera. Zoezi naona toka amepewa mamlaka linaendelea vizuri. Naona mikoani huko watu sasa wanaiona Yanga ikiwasogelea.
Nashukuru, tunaendelea vizuri kama alivyosema, tumeamua kwenda kwa wananchi, tumeamua kuwafuata wananchi. Phase ya kwanza imeshakamilika ambapo walikuwa wanachama wakati ule walitufuata tukawasajili. Sasa hivi sisi tunatoka tunawafuata wananchi pale walipo, tunawapelekea huduma. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila ambaye ana mapenzi na klabu ya Yanga anapata fursa hii ya kusajiliwa rasmi ili kutengeneza wanasema ile kanzi data ya mashabiki na wanachama, ili watu wapate fursa. Unapokuwa mwanachama, manake unakuwa ni sehemu ya umiliki wa klabu. Unapokuwa mshabiki pia umejitambua rasmi kwamba wewe ni mshabiki rasmi wa klabu na unakuwa sehemu ya maendeleo ya klabu yako. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa, kwamba tuwafuate watu. Tunajua watu wana shughuli mbalimbali, wengine wamebanwa hawawezi kutoka maofisini kwenda shughuli zao, kwenda kwenye matawi. Kwa sisi tunawaendea kwa karibu, na kupitia ile mifumo ambayo tumeianzisha usajili wa kidigitali, basi pale pale walipo tunao tukawasajili na kuwapa kadi zao.
Kwa namna ambavyo toka mmeanza majukumu haya, zoezi lenyewe kiujumla linaendelea namna gani?
Zoezi linaendelea vizuri, watu wanajitokeza pale pindi wanapopata taarifa wanajitokeza. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii kuwashukuru nyie vyombo vya habari kwa maana ya online television, online media, lakini na vyombo vingine vyote vya habari kulifikisha neno hili kwa wananchi, kwa maana wale wahusika wenyewe. Kwa hiyo watu wanapopata habari wanajitokeza, na sisi tumekuwa tukiwafahamisha kwamba tutakuwa maeneo gani. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, lakini bado tunao kundi kubwa sana la mashabiki na wanachama ambao ni wanajitambua kama ni mashabiki wa Yanga bado hawajajitokeza kuja kujiunga rasmi. Kwa hiyo bado nafasi ipo, opportunity ipo kubwa huko nje, lakini nashukuru so far sio mbaya kwamba watu wamejitokeza ukilinganisha na kule tulipotoka, kwa sababu haya mambo lazima unakuwa una compare na kule ulikotoka. Hatua ni kubwa sana ukilinganisha miaka miwili iliyopita au mwaka mmoja uliopita, idadi ya watu ambao wamejiandikisha rasmi na sasa hivi ni mbingu na ardhi. Lakini ukilinganisha na idadi ya mashabiki wa Yanga ambao tunawajua na tunawaona ile hamasa yao klabu inapofanya vizuri, bado tuna kundi kubwa sana la watu ambao bado hawajaweza kujisajili.
Mikoani huko tunazungumza zaidi kwa sababu Dar es Salaam tunaweza kusema wao tayari ni kama wameshaizoea. Mapokeo ya watu wale wa mikoani yako vipi kama ambavyo mnazidi kuwasogelea kadiri siku zinavyozidi kwenda?
Mapokeo ni mazuri kwa sababu unajua hii idea uzuri ni kwamba haikuwa viongozi tu kule juu. Kama unavyofahamu sisi wakati tunafanya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu yetu tulianzia kwanza na kwenye mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo tulikutana katika nyanja zote, katika level zote, kuanzia chini kabisa kwenye matawi, watu wakashirikishwa, wakatoa mawazo yao. Kwa hiyo huu ni mfumo ambao walio wengi wanaofahamu na wanajua faida yake. Kwa hiyo mapokeo yapo kwamba watu wanatambua hili jambo na wamelielewa. Sasa bado ile hatua ya pili sasa ya kuchukua hatua ya kutoka kuwa mshabiki tu wa kawaida au mwanachama, yani mtu kujiona mshabiki tu wa kawaida kwenda katika level ya kuwa mwanachama rasmi ambaye umesajiliwa au kuwa mshabiki rasmi ambaye umesajiliwa. Kwa hiyo ndio level ambayo tunaishughulikia sasa hivi. Lakini mwitikio unapofika maeneo sehemu watu wanaitikia, wanapenda klabu yao, wanapenda mafanikio ya klabu yao, na tunawaambia kwamba ili haya mafanikio yawe endelevu, kila mmoja ana sehemu ya mchango wake. Wachezaji wana sehemu ya mchango wao mkubwa, viongozi wana sehemu ya mchango wao, lakini sisi mtu mmoja mmoja kama mshabiki au mwanachama pia tuna sehemu yetu kubwa sana ya kuchangia katika mafanikio haya. Unapolipa ada yako ya wanachama shilingi 24,000, Kwa hakika umechangia kwenye eneo kubwa sana katika maendeleo ya klabu yako, kwa sababu 28,000 ya mmoja na mwingine na mwingine, tukiwa watu wengi zaidi ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kufanya mambo makubwa. Tukawa na timu nzuri, kwa maana wachezaji wazuri ambao wanahitaji huduma nyingi, mishahara mizuri, wanahitaji huduma nyingine, malazi, huduma zile za kufanya wawe wachezaji wazuri, zote hizo ni gharama. Kwa hiyo hii klabu ni ya kila mmoja, sio ya kikundi cha watu, sio ya mfadhili fulani au ya mdhamini fulani. Kila mmoja ana nafasi yake ya kuchangia kutokana na hali yake. Hatumhitaji mwanachama atoe mamilioni ya shilingi. Alipia tu kadi yake ya wanachama, alipia na ada yake ya wanachama, labda akienda mbali zaidi anunue jezi au kiti yote rasmi ya klabu, atakuwa amechangia kwenye maendeleo ya klabu. Ili sasa hawa kina Mayele na wengine waendelee kufanya vizuri, tunahitaji nguvu ya watu wote. Na neno hili watu wamelielewa sana. Kila mmoja angekuwa na hamu ya kuwa sehemu ya mafanikio ya klabu. Na ili uwe sehemu ya mafanikio ya klabu, do your part a little bit, ile ndogo tu, kama na mimi ukiona wewe ukikaa nyumbani unasikia raha Yanga ikifanya vizuri, basi uhisi pia una wajibu wa kuwa sehemu ya hao mafanikio. Kwa hiyo ndio ujumbe wetu kwa watu, na nashukuru wameuelewa. Lakini kama unavyojua jambo hili, mfumo huu mpya utachukua muda mrefu kidogo kwa watu wengi kuweza kuelewa. Kwa hiyo tunapiga progress kidogo kidogo, elimu tunazidi kuitoa kwa watu wazidi kuelewa ule umuhimu wake ni nini, na tunaamini baada ya muda fulani mambo yote yatakuwa mazuri.
Mkurugenzi, watoe hofu wananchi. Kuna wenzenu waliwahi kuingia kwenye mfumo huu wakashirikiana pia na moja ya benki kutoa aina fulani ya kadi ambazo kwa sasa hivi naona kama ile zoezi halipo tena, kwa maana limekufa. Lakini ninyi siku zinavyozidi kwenda walau mnaendelea. Wasije kuwa na hofu kwamba na wao ikatokea kama ambavyo yamepitia kwa wenzao.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba mfumo huu ni mfumo ambao wanayanga wenyewe ndio waliupendekeza kupitia platform zao mbalimbali. Tulikusanya maoni na mawazo ya kila mmoja. Tukaenda kwenye mkutano mkuu, viongozi wa matawi walikuwa kwenye mkutano mkuu wakapitisha. Kwa hiyo ni mfumo ambao ulichakatwa vizuri. Haukutoka tu kutoka juu ukashuka chini. Haikuwa ni interest ya mtu labda ana benki yake au ana nini alete huu mfumo. Ni mfumo ambao sisi wenyewe tulikubaliana tuende kwa mfumo huu. Na tulichukua tahadhari zote hizo ambazo nazizungumza. Yanga sio mara ya kwanza kujaribu kuwa na mfumo wa namna hii. Tulishakuwa na kadi pia ambazo zilitolewa na benki fulani. Lakini tuligundua kwamba bado Watanzania kuunganishwa na mfumo wa kibenki ilikuwa bado kidogo kuna watu perception yao kuhusu benki ni tatizo sana, ni mtihani. Kwa hiyo tukasema hapana, hizi kadi za Yanga ni ziwe katika mfumo ambao wao wenyewe wameuzoea, zipatikane kwenye matawi yao. Kwa sababu wewe unapokuwa mwanachama una tawi lako fulani ambao na wenzako mnakutana pale, mnajadili mambo ya Yanga, mnakutana pale, mnakwenda uwanjani kwa pamoja. Kwa mfumo ukiwa unapitia kwenye matawi yao utakuwa ni rahisi kwanza kuelewa na rahisi pia kukubalika. Kwa sisi tumechukua mfumo ambao unawahusu watu wenyewe. Ni wao wenyewe ndio waliupendekeza, ni wao wenyewe ambao wanausimamia, ni wao wenyewe ambao wanaupromote. Kwa hiyo hakuna hofu ya aina yoyote kwamba matawi yao ni wanachama, wanachama they belong kwenye matawi. Kwa hiyo kupitia matawi yao wanaumiliki mfumo huu na uko wazi, kila mtu anaweza kupata taarifa kwa wakati wowote, kuliko tukawa na mfumo ambao watu wenyewe wanauogopa, yani wanaona kabisa kwamba hauwahusu. Hiyo ingeweza kufail, lakini tumepeleka mfumo ambao kwa sababu matawi ya Yanga yapo mpaka vijijini kabisa huko ndani ambako wewe utarajii kwamba kutakuwa kuna matawi ya Yanga yapo, na kadi hizi zinaenda zinapatikana kule. Kwa hiyo ni kitu ambacho wao wanakielewa na wanakiamini, wala hawana shaka katika hilo.
Kutokana na shaka tunaweza kusema somo la La Liga limeingia kwa asilimia kubwa zaidi.
Ni kweli somo la La Liga limeingia kwa asilimia kubwa kama unavyosema, na ikumbukwe pia La Liga walikuwa wanatupa mwongozo, lakini sisi tulichukua ule mwongozo wao tukauleta katika mazingira yetu ya Kitanzania. Hatujakopi kutoka Spain kuleta Tanzania, ingeshindikana sababu mazingira ya Spain ni tofauti na Tanzania, Wahispaniola ni tofauti na Watanzania. Kwa hiyo tulichukua ile big picture, picha kubwa zaidi, tukasema inawezaje kufanya kazi kitanzania Tanzania, kwa sababu sisi tunawahudumia Watanzania.
Kwa hiyo ndio maana imekuwa rahisi kusema kwamba okay, tunatengeneza mfumo kwa mazingira yetu sisi wenyewe, lakini lengo ni lile lile kwamba tuwe na kanzi data, tuwe na database ambapo itakuwa na matumizi mengine makubwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi kina faida kubwa. Kwanza, well, tunapata ile nguvu ya kifedha, lakini pili tunakuwa na database ambayo kama unavyojua siku hizi dunia sasa hivi ni data. Tunapokusanyika tukawa na database ya kutambua, na ni rahisi kufanya na mambo mengine makubwa zaidi, kuwa na mipango mingine mikubwa zaidi kupitia hawa watu ambao tayari tumewakusanya sehemu moja, tuna taarifa zao, tunaweza tukawafikia. Leo hii mimi naweza kuambia confidently, naweza nikawasiliana na wanayanga ambao wako kwenye mfumo wangu kwa message moja ikawafikia watu wote.
Wote
Wote ambao nimewasajili kwenye mfumo wangu kwa message moja tu nikaituma ikawafikia watu wote. Kwa hiyo hiyo ni achievement kubwa sana kuliko ilivyokuwa hapo zamani kuanza kutumia nguvu nyingi. Kwa huku ndo tunakotaka kuelekea kwamba tukinapojisajili faida yake sio tu kwa wakati huu, lakini pia kwa baadaye. Unakuwa na data kubwa na watu ambao wote mazungumza na lengo moja na malengo mamoja, rahisi kuwasiliana, rahisi kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo huko ndo tunapoangalia, tunaangalia faida za leo za muda mfupi, lakini tunaangalia pia faida za mbeleni. Na hii club lazima iwe endelevu. Hatuwezi kuwa na mipango ambayo itaisha baada ya sisi kuondoka. Sisi tutapita kwenye uongozi wa Yanga kama walivyokuwepo wengine, tutafanya sehemu yetu, tutaondoka, lakini tuache vitu ambavyo ni endelevu. Kama leo hii tunajivunia kuwa na jengo pale Jangwani, waliokuwepo walifanya jambo ambalo ni endelevu, na sisi tumedhamiria na tumekusudia tuache kitu ambacho kitakuja kuwa ni endelevu miaka na miaka na miaka kuwepo kwa uhai wa Yanga, sababu naamini katika kitu ambacho kitakuwa cha mwisho kumalizika ni Yanga. Vingine vingi vitaisha, lakini Yanga probably ndio itakuwa vitu vya mwisho mwisho, miongoni mwa vitu vya mwisho mwisho kumalizika, ambako dunia itapokuwa inaisha itakuwa ni klabu ya Yanga. Kwa hiyo sisi tuwaachie mfumo ambao utaendelea kudumu kwa miaka yote huko na utakuwa na faida zaidi na zaidi.
Bwana, mimi nikushukuru sana, kila la heri.
Asante sana.
Nao ni CPA Haji Mfikirwa, mkurugenzi wa wanachama na matawi na mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africa. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, endelea kuitazama Ayoma Media.